Habari za jioni. Ni amani kabisa. Najua kuna wengi wameponywa, hatuna muda wa kushuhudia kwa sababu ya muda wetu, lakini niseme ninaona baraka za Mungu katika mkutano huu kwa sababu watu wengi wanafunguliwa. Wakati fundi mitambo akinirekebishia vizuri nisitumie sana nguvu. Leo nina ujumbe unaosema jiandae kukutana na Mungu. Jiandae kukutana na Mungu. Huu ujumbe ni maalumu kwa ajili yako kwa sababu tu wapitaji katika dunia hii. Katika miaka hii yote nimemwona Yesu akifanya mambo makubwa, lakini akinisemesha kwa namna ya kipekee kwamba tu wapitaji kwenye dunia hii. Na kupitia hili Bwana akaweka mzigo niseme na wewe jioni ya leo. Ninajua umekuja mwingine una magonjwa na shida, tutaenda kuomba na Bwana ataenda kukufungua. Maandiko yetu yanatoka katika Ayubu 14 mstari wa kwanza na wa pili, alafu tutasoma Zaburi 90, tutamalizia Petro wa kwanza 16-17. Biblia inasema hivi, Ayubu 14 mstari wa kwanza na wa pili. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Zaburi 90 mstari wa 10. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Petro wa kwanza 1:16-17. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Enendeni kwa hofu kwa sababu muda ni mchache. Nizungumza kidogo kuhusu maisha yetu. Maisha yetu, Mungu alipotuumba alikusudia tukae kwenye dunia hii maisha ya milele na milele hapa duniani. Alikusudia tutawale dunia, tuishi bila magonjwa, tuishi bila kifo. Nilieleza siku ya kwanza mambo matatu au manne yaliyomkabili mwanadamu. Nikasema kifo cha kiroho ni hali ya kutengwa na Mungu, lakini sio hivyo, magonjwa yakaingia, ndio haya yanayosumbua sasa hivi. Lakini sio hivyo, na kifo cha kimwili kikamkabili mwanadamu. Lakini haya yote Mungu hakutupangia tuyapokee katika dunia hii. Ilikuwa imeumbwa haina magonjwa, ilikuwa imeumbwa haina tabu, haina chochote. Lakini baada ya Adamu kuanguka, kukosana na Mungu, ndio sisi tukawa tumeingia humo, tumerithi hayo. Tumerithi kifo cha kimwili, tumerithi kifo cha kiroho, tumerithi na magonjwa. Lakini ashukuriwe Mungu, pamoja na Adamu kuanguka na kupotea, akaunda mpango wa kuturudisha tulikotokea. Unajua wewe sio wa dunia hii, wewe asili yako ni juu. Tulikuwepo kule juu. Sasa Mungu alipokusudia tutawale dunia akatuleta hapa. Sijui kama unanielewa, utanielewa mbele vizuri, kwamba ilikuwa tuishi milele katika dunia hii, tuitawale dunia. Ilikuwa haina magonjwa, haina shida zilizopo. Baada ya anguko maisha yakafupishwa, na tunaona Adam alikufa na miaka 930. Ukisoma ile Mwanzo 5:5 utaona hapo. Lakini Adamu hakupangiwa aishi miaka 930. Na ukiangalia Biblia, vizazi vyake hivi vyote maisha yaliendelea, na mwanadamu pekee kwenye Biblia hii anaitwa Metusela. Huyu Metusela ni kizazi cha Adamu, ndiyo aliyeishi miaka mingi duniani. Metusela aliishi miaka 969. Ukisoma ile Mwanzo 5:27 inazungumza ndio mwanadamu pekee aliyeishi miaka mingi. Hata baba yake Adamu hakuishi miaka hiyo. Wa pili anaitwa Yaredi, aliishi miaka 962. Ukisoma Mwanzo 5:20 inazungumza hawa ndio wanadamu walioishi miaka mingi.
Lakini miaka ikapungua. Tunamzungumzia Nuhu mwenye haki, aliishi miaka 950. Ukisoma ile Mwanzo 9:27 pale mpaka 29 utaona huyu Nuhu aliishi miaka 950. Sasa ukiangalia tunayemwita baba yetu Ibrahimu wa imani, miaka ilipungua vizazi hadi vizazi, aliishi miaka 175. Mwanzo 25 mstari wa 7, ukiona hapo utaona hayo maandiko. Ina maana kutoka kwenye umilele mpaka 969. Hebu fikiria, ikapungua 962, 930, 900, 950, 175. Sasa ukiangalia maandiko, hawa wenzetu waliotutangulia wakafanya tathmini ya maisha ya mwanadamu. Nataka ukumbuke hapo kwamba una maisha mafupi. Mwambie jirani yako una maisha mafupi. Mwambie jirani yako una maisha mafupi. Jamani, mimi sizungumzi kwa nadharia. Mimi nilipoteza uhai. Yaani kuokoka kwangu nilikufa. Yesu alinirudisha. Ina maana maandiko katika Waebrania 9:27 inaposema mwanadamu amewekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Yaani ukikatika kwenye dhambi tu, ukikatika sasa hivi kama hujatubu dhambi ukaokoka, moja kwa moja unaenda kuzimu. Kuzimu huko ni kwenye mangojeo ya watenda dhambi. Yaani ukifa sasa hivi kama hujatubu hujaokoka, moja kwa moja kuzimu. Ni kuelezi kwa nadharia. Miaka 33 iliyopita Yesu alinitokea. Usifikiri nimeokoka hivi hivi. Hii ni neema, hata kurudi ni neema. Yaani hata wewe kuishi ni neema. Ndio maana nimekuambia jiandae kukutana na Mungu. Umejiandaaje? Jioni ya leo umejiandaaje? Ukifa sasa hivi unakwenda wapi? Ukifa sasa hivi unakwenda wapi? Muulize jina yako, ukifa sasa hivi unaenda wapi? Mtikise, mwambie wewe. Hey, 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 hey. Mwambie hey, ukifa sasa hivi unaenda wapi? Sikilizeni wa Tanzania, maisha yetu ni mafupi mno. Ni mafupi. Ndio maana Ayubu akatafakari akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akaona maisha ya mwanadamu ni mafupi, alafu yamejaa taabu. Maisha yako ni mafupi, alafu yamejaa shida. Sasa Daudi anatoa tathmini na yeye. Unajua unapoishi ishi kwa tathmini. Ulikuwa na miaka 25, sasa hivi umepunguza. Muulize jina yako, mwenzangu una mingapi sasa hivi? Afu toa hesabu kwenye 70. Unapoishi usiishi kama kuku anakula hapa, haoni chakula mbele. Ishi kwa kuangalia mbele. Ndio. Nimeandika kitabu changu pale kwetu mbinguni. Nimeeleza na ushuhuda wangu. Nimevichapa vichache tu kwa sababu vilisha. Kama utataka utajipatia nakala. Na kingine cha siku za mwisho viko nimevileta kwa sababu navihitaji sana huko kusini. Sasa ninachotaka kueleza nini? Naye mtunga Zaburi akakaa akatafakari, akagundua kwamba maisha ya mwanadamu ni miaka 70, kama ana nguvu 80. Sasa piga hesabu, kama una 40 mingapi? Mimi sasa hivi namuomba Mungu bonus. Nakwambia sikilizeni wa Tanzania, una muda mfupi unaenda kukatwa wewe. Hapa sio petu, hapa sio pako. Ishi kwa uwiano. Unapofanya kazi, cheza kwa Mungu, 50 kwa Mungu, 50 kwako. Unapopata pesa, wekeza 50 kwa Mungu, 50 wekeza kwenye ufalme. Wekeza kwenye mambo yako. Sio unajisahau hapa. Sasa mtunga Zaburi akasema miaka ya kuishi kwetu ni miaka 70, ikiwa tuna nguvu 80. Na sasa hivi tunashuhudia vifo vya watu wengi. Na wewe ni marehemu mtarajiwa. Nakwambia wewe ni marehemu mtarajiwa. Nyoshe mwenzako, mwenzangu marehemu mtarajiwa, nyoshe. Ishi kwa tahadhari, ujiandae. Nimeleta ujumbe huu Ni neno ambalo Bwana amenipa jioni ya leo. Utaondoka, utaondokaje? Muulize jirani, utaondokaje? Una uhakika? Lazima uwe na uhakika. Nishuhudie kidogo. Baada ya kupigwa ile miaka 3 na wachawi, huwezi ukamzuia mchawi kwa mafuta, sijui dawa namna gani, huwezi ukazuia, ila ukiokoka, ukijaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuokoka ni hatua ya kwanza, lakini unatakiwa ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio maana nyinyi mliookoka na mtakaookoka lazima mje hapa tuwafundishe, tuwaombee nguvu za Roho Mtakatifu. Baada ya kuteswa, nikasema niingie kwenye madawa ya kulevya, yote unayajua. Kukata tamaa, usione watu wanalewa, usione watu wanakunywa, watu wamekata tamaa. Hata wewe hapo unanisikia unakunywa bia, umekata tamaa. Unakula madawa ya kulevya, umekata tamaa, lakini liko tumaini jioni ya leo. Sikio nikaenda baa, kama ulivyo wewe baa, unanisikia hapa. Nikaanza kunywa pombe, changanya pombe zote, nikazunguka kule Mbeya kule. Basi kila nikinywa silewi. Najua Yesu mwanaume, Yesu ashindwi mtu. Hata kama ni jeuri utaokoka tu. Hata kama ni mla madawa kulevya utaokoka tu. Na kuambia utaokoka tu. Kwa greda, kwa viboko utaokoka tu. Jana nimepata ushuhuda ndugu yangu mmoja, mchungaji alikuwa ananishuhudia pale. Hebu mchungaji eleza kidogo. Eleza kidogo ushuhuda yule ndugu. Yuko wapi? Yuko sijui kama yuko leo bodaboda mmoja. Yupo? Angekuwepo. Yupo yule bodaboda? Hayupo. Yuko kwenye kazi. Hebu shuhudia kidogo mchungaji, jinsi nguvu ya Mungu ilivyo.
Amina.
Amen.
Jana kati ya wale watu waliokata shauri alikuwepo mtu mmoja ambaye ushuhuda wake ulitushangaza kidogo. Anasema yeye ni bodaboda maeneo ya Dar West. Tunafahamu Dar West, si ndio? Kwa hiyo akawa amechukua abiria pale Dar West kumleta maeneo ya hapa mbele. Sasa alipopita hapa akakuta mahubiri yanaendelea. Kwa ushuhuda wake anasema nikaanza kuguswa na yale mahubiri, nikaanza kuguswa na nguvu ya Mungu, nikamshusha abiria. Wakati nataka kujitahidi kupita, akaona kuna nguvu inamzuia, inamwambia simama. Kwa hiyo akasimama hapo nje, na baadhi ya wahudumu wakawa wanamkaribisha, lakini hakutaka kuingia mapema. Lakini anasema kwa maneno yake ya kwamba polepole wakati injili inahubiriwa akajikuta anasogea taratibu, akajikuta tayari yuko ndani ya uwanja huu. Na anasema ya kwamba yeye analijua hili kanisa toka linaanza mwaka 96 kwa maneno yake. Lakini anasema mara nyingi anapita hapa anapita hapa, lakini alipopita jana Mungu akamshika akamvuta na akakata shauri, na akaniambia pale akasema, kuanzia leo mimi ni mlokole wa Amani Christian Center.
Yes, asante Yesu. Ndio maana nimekuambia nguvu ya Mungu ipo. Hata kama umejificha nyumbani, lazima uje Amani Christian Center. Sikiliza, nguvu ya Mungu ni nyingi mno. Jamani, nguvu ya Mungu ipo. Nguvu ya Mungu ipo kuokoa, nguvu ya Mungu ipo kuponya. Hakuna ugonjwa usiowezekana. Kwa sababu ya muda wangu mdogo, nielezee kidogo tu kipande, kama nitaishi hapo kidogo. Sasa siku hiyo tukaenda kunywa baa. Nakwambia Yesu mwanaume ana uwezo wa kuondoa vilevi. Hata kama umelewa pombe, umejitahidi kuacha madawa ya kulevya, leo hii Yesu anasema na wewe, yuko tayari kuondoa madawa ya kulevya ndani yako. Yuko tayari kuondoa bangi, heroini, yuko tayari. Hata kama umeshindikana kwenda kwa wanawake na wanaume, leo hii njoo hapa. Yesu atakufungua mwenyewe, atakusamehe mwenyewe. Ana uwezo wote, yuko kila mahali, anajua, anaweza yote.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka. Ninamsema hapa, yupo, atakufungua hata kama una HIV, hata kama una kansa, hata kama kizazi kimetoka. Nisikilizeni wanawake mliokata tamaa, hata kama huzai, nisikilize, ni neno lako leo. Yesu anataka kuweka kwenye tumbo lisilozaa aweke watoto. Hata kama una kansa, nisikilize, yuko hapa. Rikamana masekereboria yandaraba. Kuna watu wamekata tamaa, hawana watoto. Nisikilize jioni ya leo, hata kama umekunywa madawa, umefanyiwa kila namna. Nakumbuka dada mmoja alikuwa hapa Dar es Salaam, akaja Mtwara kule. Yule dada alitolewa mirija yote, miaka 8 kwenye ndoa, amekata tamaa, uwezekano wa kuconceive, kushika ujauzito haupo. Akaamua sasa, akawa na jirani na akawa na mshirika wangu mmoja, akamwambia twende ukaombewe. Sema nimeshaombewa sana Dar es Salaam, nimeshaenda ndoa yangu, sasa hivi nataka kwenda India nikawekewe mtoto, nikapandikizwa mirija, maana mirija yote ilishakatwa. Sikiliza, shetani kazi yake ni uharibifu. Kaambia twende, asema nishaombewa kama na wachungaji wakubwa na wahubiri wakubwa. Yesu hafanyi kama wewe unavyotaka. Yesu anafanya yeye kama anavyotaka, na anafanya ili yeye atukuzwe, wala sio mwanadamu. Tunapoomba hapa ni Yesu ndiye atakayefanya. Haleluya! Yamkini umesema nimehudhuria mikutano mingi, yamkini nimeshaombewa na wachungaji wengi, lakini nataka nikwambie jioni ya leo ni nafasi yako. Yesu anataka kufanya kitu kipya ndani yako. Yule dada akaja kanisani, alipokuja akaanza kunieleza, mchungaji, nilikuwa na matatizo ya kizazi, kwa hiyo mirija yote imekatwa, uwezekano hapa hamna, nishaombewa sana, hata shakata tamaa kwenda kanisani. Unajua mahitaji yanayofanya watu wakate tamaa na kuchoka. Usikate tamaa, ya Mungu yupo na wewe. Usikate tamaa, Mungu yuko hapa. Usikate tamaa hata kama umeombewa umefanyiwa nini, lakini leo ni siku yako. Nikamwambia dada, hakuna kwenye Biblia nilikosoma Biblia yote hii imejaa miujiza mikubwa, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Luka sura ile ya kwanza inazungumzia miujiza akina mama ambao walikuwa matasa, ambao walikuwa wamekoma, mmoja wapo Sara. Ukiangalia wote hao, wote akina Lea, wote akina Hana, ukiangalia Manoa, mkewe Manoa, utawahesabu wengi wengi, wote wote, mwanamke Mshunami, wote hao ukiwahesabu, mama yake Yohana, wote hawa walikuwa matasa na wazee. Nikamwambia soma maandiko haya, nikamwambia soma Biblia inasemaje. Unajua watu hawaamini neno. Neno ndio lenye nguvu. Neno halishindwi. Ndio liliumba dunia. Liko jioni ya leo, ukiliamini neno litabadilisha historia. Hata kama una HIV, nisikilize, nina shuhuda za watu wengi tu. Hata kama una kansa, nisikilize. Yesu yupo. Ni wewe shida tu huamini. Nikupe changamoto, sikiliza. Yule mama nikamwambia sasa tunaanza kuomba. Anza kuomba, kumbe pepo tu. Maroho ya mizimu. Unajua kuna watu wanasumbuliwa na maroho ya mizimu. Kumbe alipozaliwa mama yake na bibi yake wakampeleka kwenye mizimu ya ukoo. Kuna magonjwa yanawasumbua watu na mateso, ni maroho waliokabidhiwa kwa babu zao na mizimu yao, kwa hiyo zinawafuatilia. Ndio maana matatizo hayatoki. Dawa ya haya ni Yesu kuingia ndani. Ukiokoka Yesu anaondoa hayo maroho ya mizimu na ya ukoo. Sijui kama ulitupiwa, ulilogwa. Nataka nikuambie Yesu ana uwezo wa kubadilisha historia. Nikaomba pale, nikaambia sisi tulikabidhiwa kwetu huyu. Tulikabidhiwa. Kwanza tulitaka asiolewe. Kumbe kuna mapepo yanazuia kuolewa. Alafu akaolewa, tulichukizwa. Kwa hiyo tulichokifanya, sisi ndio tuliyesababisha kukata mirija ili asizae, atazaaje? Hazai tena. Nikamwambia wewe ni shetani. Leo hii naweka mirija mipya. Yesu yuko tayari kuweka kizazi kipya. Yesu yuko tayari kuweka mirija mipya. Yesu yuko tayari kurekebisha figo zilizofeli. Yuko tayari kuondoa kansa iliyoko ndani yako. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa Tanzania. Karabosekerebo. Kuna watu hawaamini, nisikilizeni. Roho Mtakatifu anaugua kwa watu wasioamini. Yuko tayari kurekebisha mfumo wa mwili wako. Nimalizie kilichotokea.
Kasema Roho Mtakatifu shughulika naye. Ayayaya, aliposhuka akaenda kurekebisha. Usisitakazi naye. Naambia leo Yesu ameshuka mwenyewe kuombea yule dada, kafunguliwa. Baada ya miezi 8 sikuwa nasikia malaria, nikamwambia nenda kapime. Kupima ujauzito. Alikataa. Akasema siamini daktari unavyoniambia. Akasema kaleta vyeti vyako. Kuleta vyeti vyako ambayo alifanyia operation Muhimbili. Anaonyesha mirija hii hapa. Daktari akasema hii ni miujiza ya Yesu. Na mumeo naye alikuwa daktari, alikuwa hajaokoka. Kuona miujiza ile akasema nataka kwenda kanisani huko kwa TAG. Akaja mwenyewe. Na leo ana watoto wawili. Hakuna asiloliweza. Watanzania, hata HIV inawezekana. Ikabakataraba, hata HIV inawezekana, hata kansa inawezekana. Toba, toba. Sasa vitu vichache vitatu vinne vinavyofupisha maisha. Dhambi inafupisha maisha. Biblia inazungumza Mithali 10:27, kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Sikiliza, kumcha Mungu ni package kubwa, kifurushi kikubwa. Ndani yake kuna swala la kutubu dhambi na kuishi maisha matakatifu. Kama huishi maisha matakatifu utakufa mapema. Wewe endelea kutenda dhambi. Kama unatenda dhambi unajiua mwenyewe. Ili uishi miaka mingi ya duniani usitende dhambi. Ili usitende dhambi Yesu aingie. Dhambi la pili, mapepo, shetani mwenyewe anaua, anatupa magonjwa, anatupa mateso. Wewe sio mtu wa magonjwa, wewe sio mtu wa kuteseka. Tangu Januari mpaka Desemba ni mtu wa kuumwa. Tangu Januari mpaka Desemba ni mtu wa kuugua. UTI isiyosikia sugu lazima itoke leo. Malaria inayojirudia rudia lazima itoke leo. Sikiliza, niliombea binti yangu mmoja. Ule binti alikuwa anaumwa, alafu akilala hamki saa 3, hamki mpaka saa 3, akilala usiku kuamka saa 3 saa 4, unakuta asubuhi macho yamegeuka. Ukiamsha unamwagia maji hamki. Tukasema hii sio kitu cha kawaida. Kwa nakaa naye tukasema hapa ngoja tufanye operation. Siku yake kuomba, tumeomba binti yule hamki. Tukasema hii ngoma tuipeleke kanisani, maana ilikuwa nyumbani. Tumeomba saa nzima, tukasema tupeleke kanisani. Alafu sauti inaniambia mkimwacha au mkipeleka hospitali wanawaambia ameshakufa. Watu wanachukua nafsi za watu. Kuna wengine wako majumbani hawajafa. Wengine wamezikwa vivuli tu, vivuli vya nje, lakini hawajafa, wako. Mimi nakueleza vitu vilivyo hai. Kuna binti mmoja nilimwombea, alikufa akiwa na miaka 5. Baadaye baada ya maombi akafufuka na miaka 20. Sikilizeni, Yesu ni Bwana wa ufufuo. Hata kama kuna watu wamewekwa ndani, watatoka kwa jina la Yesu. Sikiliza, nilikuwa sehemu moja Lindi kule, naonyeshwa mtu mmoja ameweka mtu ndani, mtoto wake ndani. Roho Mtakatifu akanipa neno la maarifa, akaniambia toa huyo mtu na uje utubu hapa, akakataa. Sasa wakati naomba ananiambia Bwana akaniambia nafichua huyo mtoto. Tulipofanya maombi siku ile, tumeondoka tumemaliza mkutano. Kumbe ilikuwa siku ya tatu yake kabla mkutano haijaisha. Kilichotokea baada ya maombi yale, Yesu akasema ngoja niwaonyeshe Watanzania. Baada ya maombi yale, sasa vijana wamekaa mlangoni, wanamuona mtoto aliyekufa na miaka 7 anatoka kwa yule mzee, mtoto wake mwenyewe. Wanamuona huyo, wakaamua kumfuata nyuma nyuma. Wamemfuata nyuma nyuma. Wakamkuta yuko shambani kwenye shamba la mikorosho kule Lindi. Amekaa pale, wakamngojea. Baadaye wamekaa kama masaa mawili, wanamuona huyu anarudi. Anarudi, akaingia kwenye nyumba yule mzee siku ya kwanza. Wale vijana wamenyamaza. Siku ya pili wakakaa tena na wamekaa mlangoni, wanamuona huyo. Huyo ametoka ndani ya nyumba. Kuna watu wamefuga watu. Sikilizeni wa Tanzania. Kuna watu wanafupisha maisha ya watu. Wachawi wanafupisha maisha ya watu. Tutakomesha vifo visivyotokana na Mungu. Hakuna kuchukuliwa na wachawi. Sasa Ufunguliwe ukaenda kulimishwa kwenye maduka huko, kwenda kufanya vitu vya ajabu. Okoka, okoka! Kilichotokea baadaye, walipoona siku ya pili yake wakamfuata mzee, walimwona ameingia nani, wakaenda wale vijana kama watano, ndio sisi tumemaliza mkutano, wanagonga, mzee fungua. Kumbe mtoto unaye wewe ndio uliye umemweka ndani miaka 7. Wakagonga mlango, mzee akaona he, sasa hii imekuwa so hii, sasa mimi ninakimbia. Kafungua mlango wa nje, wakakimbia. Yule mzee kakimbia, wakaanza kufukuza fukuza fukuza huku nyuma, wananchi wakajaa, wakatia nyumba moto. Ibidi polisi Lindi mkoani waje kutuliza ile ghasia. Yule mzee akahama ule mji. Haya mambo yanafanyika. Sikilizani, kama umeweka mtu ndani, jisalimishe mapema. Kama umefuga mtu ndani, kwa mamlaka niliyopewa, Yesu anasema na wewe jisalimishe. Yesu atakusamehe hata kama umeua watu, hata kama umenyonga watu. Huyu mtoto wa miaka 5, nitaelezea ushuhuda mfupi tu. Aliuawa akiwa na miaka 5, wakamzika kwa Lupaso kule Masasi, kwenye mji wa marehemu huyu rais mstaafu Mkapa, kule kule. Miaka 20 ikapita, walishazika. Kumbe yule mtoto alizika kivuli, lakini yule mtoto akawa anafanya kazi ya kupindua magari Tanzania, alafu akawa anawasaidia wafanyabiashara wakubwa na wengine wanaofanyia mabodyguard, yani ndio ulinzi. Kuna mambo yanafanyika ya ajabu katika nchi hii, lazima tuyakomeshe, lazima tuyakomeshe, lazima yaishe, kwa sababu ni wakati wa Yesu. Yesu anarudi, ametuambia tuweke wazi ili watu wasimwabudu shetani. Sikiliza, ni ushuhuda mrefu nafupisha. Sasa akaja kanisani kwangu, hawa wanatumwaga kuua, maana alisema huku Mtwara kuna mtu mmoja anatusumbua George, naenda kanisani kwake kajigeuze kama umeokoka. Sisi tunaona ukiokoka unaona. Acha uwanga na uchawi wewe, huwezi kuliloga kanisa la Mungu. Ikabana masekerebo. Yesu amesema wewe ndio Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kama uko mchawi unaingia kanisani, hili ni tangazo la Roho Mtakatifu. Acha uchawi, jisalimishe. Kuna mingine michawi inaingia kanisani na tunguli. Acha, acha, hii ni dosi yako. Usiposikia tunakuzika. Mimi sifanyaji mchezo bwana. Nimetumwa juu ya nchi hii, nimetumwa juu ya nchi hii, na kazi yangu ndiyo hiyo. Nimepewa assignment maalumu juu ya waganga na wachawi. Lazima nchi iwe takatifu hii, lazima watu wawe watakatifu. Kuna mijitu ina wanga wanga, acha kucheza hapa. Na nataka nikuambie, nitaomba maombi hapa, utaonekana tu mchana kweupe hapa hapa, logeki tena wala kuchawikwa tena. Nisikilize, ni neno la kinabii kwako. Usipotaka kutubu, tutakuzika, tutakupeleka makaburini. Lakini liko tangazo la Yesu, anakuambia acha uchawi. Nyosha jirani yako, umesikia hiyo? Mwambie mbona ufurahii? Hebu mtikise, mbona ufurahii? Au una kitu nini? Una kitu nini? Piga makofi kwa Yesu. Ikamana masekerebo. Michawi mibaya, wanatupa magonjwa, wanatupa, wanazuia biashara za watu, wanazuia mabinti kuolewa. Kuko na mchawi mmoja alikuwa kuja kanisani, amejifanya kuokoka tangu mwaka 80. Kumbe mwanga tu. Kumbe akikumbatia binti ndio basi aolewe. Akienda kwa binti mama aliolewa, akikumbatia ndoa inafaragana. Kuna miagenti imejaa. Kwenye kitabu changu cha Vita vya Kiroho nimeelezea. Viko vichache nimekuja navyo. Sikiliza, ninakueleza haya ili upate kujua. Yule binti akajifanya amekufa. Sasa kumbe alikuwa anapelekwa na ndugu zake huko chini kuzimu miaka hiyo yote. Sasa alikuja Mtwara, nimefupisha tu, kwa ajili ya kunishughulikia. Sisi hatufi kwa kulogeka. Ukiokoka hutakufa kwa uchawi, utakufa kwa wakati wa Mungu. Mimi kama kulogwa nimelogwa wewe mwaka 33 wachawi wameamua kunyanyua mikono juu. Ukiokoka hutachawikwa.
Maisha yako. Alipokuja siku anaingia tu mlangoni, Roho Mtakatifu ananiambia huyo binti sio mwanadamu wa kawaida. Unajua ukijaa Roho Mtakatifu Mungu anasema na wewe. Hata kama unapigaga Bwana asifiwe, Roho huwa anasema.
Acha kuigiza. Kama unaamua kuokoka, okoka kweli kweli. Tubu. Sio kuigiza uko nje ndani, moja ndani. Igiza, acha kuigiza, okoka kweli kweli. Acha usanii kanisani.
Fungua macho.
Acha usanii. Acha usanii. Huu ni wakati wa Yesu anarudi. Huu ni wakati wa Yesu anarudi. Watanzania sikieni, wakati huu Yesu anatembeza kichapo kuanzia madhabahuni mpaka huko nje. Kama uko kanisani kaa mguu sawa.
Karabo sekerebo.
Kama uko kanisani nyoka.
Simama juu. Taendelea kesho. Mstari wote wakae kwenye mstari mmoja, na wahudumu tukae jirani nao, na watu wengine usiondoke, nataka tukakemee mizimu. Wakae kwenye mstari vizuri. Kama wamejaa weka mstari miwili. Kama wamejaa, hebu nyosha nyinyi mliokata shauri, mliotubu leo, nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu wote waliotubu. Waliotubu wote nyosha mkono juu. Sasa wahudumu, naomba tukae mbele ya watu. Wahudumu tukae mbele ya watu. Tukae mbele ya watu. Wataponywa tu. Na sisi wengine wahudumu kaa na mtu. Andika haraka haraka, andika haraka haraka. Tunaenda kukemea mizimu na magonjwa yote yanayowatesa, lazima wawe salama, wawe safi. Na leo hii utalala vizuri na kesho utashuhudia miujiza. Hakuna kuumwa tena wala kukabwa na wachawi. Kama mtu ana mkoba wako unaweza kumshikia. Kama ana mkoba ana simu mshikie. Kama ana simu mshikie, mkoba mshikie. Sasa nyinyi mliokuja kuombewa, nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Wakae kwenye mstari tafadhali, wamerundikana pale. Watu wakae kwenye mstari. Watu wengine wakae nyuma. Usimshike mtu huko nyuma, wewe subiri kama atadondoka ndio utamdaka. Usimshike, tunaenda kukemea. Tunaenda kukemea. Na sisi tutateremka chini kuhakikisha kila mmoja tunaombea. Wakae kwenye space nzuri, nafasi nzuri. Lazima kufunguliwa. Hapa hatuachi pepo. Hatuachi pepo. Watu wa Mungu, nyosha mkono huku. Nyosha kama umeokoka, nyosha mkono madhabahuni. Sema maneno haya. Na nyinyi ambao mnaenda kuombewa, funika macho, sema maneno haya. Funika macho. Nyinyi wengine mliokoka, nyosha mikono juu. Mliotubu, nyosha mikono yote miwili juu. Sema maneno haya. Sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwenye madhabahu hii. Ninazika. Nyosha mikono yote nyinyi mnaoombewa, nyanyua mikono juu, funika macho, usiogope. Iko nguvu ya Mungu inakutikisa, usiogope. Bwana Yesu, nimekuja kwenye madhabahu hii. Ninazika misiba yangu yote, magonjwa yangu yote, mateso yangu yote. Yesu, kanifungue, kaniokoe na magonjwa na shida na laana zote na misiba yote. Kwa jina la Yesu ninakataa maagano yote ya mizimu, ya waganga, ya wachawi iliyoingia kwa jina la Yesu. Maji niliyokunywa, mafuta niliyokunywa, uganga niliyokula, najitenga na maagano hayo, najitenga na maagano hayo katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Watu wa Mungu, nyosha mikono na huku tunaenda kuomba, tunashuka chini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasimama kinyume na mamlaka zote.
Jina la Yesu.
Haya sasa, naamuru mashetani, naamuru mashetani, naamuru mashetani, naamuru mashetani, magonjwa, magonjwa,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
magonjwa, magonjwa, magonjwa,
Kwa jina la Yesu. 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 Endelea kuombea hapo. Endelea kuombea hapo. Wahudumu, endelea kuombea, endelea kuombea wahudumu. Endelea kuombea wahudumu, endelea kuombea wahudumu. Hiyo pepo inaondoka hiyo. Hiyo pepo
Haya, achia. Endelea kuomba. Hiyo pepo tayari hapo. Endelea kuomba. Shika hiyo. Shika hiyo. Wahudumu, beba huyo, peleka ndani kule. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Haya, wewe pepo, wewe pepo, tunaongea na wewe, tunaongea na wewe. Haya, mara moja. Haya, mara moja. Achia, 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 achia. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Roho ya mauti.
Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Hii hapa tayari hapa. Hii hapa tayari hapa. Hii hapa tayari hapa. Haya, chomoka achia. Unatapika vyote. Vyote ulivyo. Vyote ulivyo. Haya, achia.
Kwa jina la Yesu, chini maba.
Achia baridi. Piga ondoka. Piga ondoka.
Ondoka maba.
Piga ondoka.
Umekuwa huru.
Piga ondoka.
Roho za kuzimu, roho za kuzimu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achia.
Wewe pepo lipuka. Makamanda ongezeka hapa. Makamanda ongezeka hapa.
Achia roho yako.
Haya.
Achia roho yako. Achia roho yako.
Pigwa achia. Pigwa achia.
Achia roho yako.
Pigwa achia. Endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Kuna moto unatembea.
Uchawi, uchawi, uchawi.
Kuna moto unatembea. Kuna moto unatembea.
Navunja uchawi, navunja uchawi, navunja uchawi.
Haya. Haya. Wewe pepo, tunaongea na wewe mara moja hapa. Mara moja hapa. Achia. Achia. Achia maisha hayo. Achia maisha hayo. Achia maisha hayo. Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Endelea kuomba mkutano. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Nisikilize.
Usinyamaze, endelea kuomba.
Nisikilize. Wote waliokata shauri tutakuja kuwaombea kule ndani. Nenda kule kwenye lile kanisa. Wote nyinyi wengine wote. Hebu simama juu. Simama juu. Roho ya mauti. Haya, aga. Leo ndio mwisho wako uliokuozesha miguu. Mwisho. Mwisho. Wagonjwa naomba tujipange. Haya mauti, wewe mauti uliyekamata miguu. Acha miguu, acha miguu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Acha miguu.
Kwa jina la Yesu.
Acha miguu.
Kwa jina la Yesu.
Haya pepo la kupozesha. Acha miguu.
Kwa jina la Yesu.
Haya ondoka.
Kwa jina la Yesu.
Achia.
Kwa jina la Yesu.
Achia wewe pepo wa kupozesha miguu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya chomoka.
Kwa jina la Yesu.
Acha miguu.
Kwa jina la Yesu.
Leo lazima tembee.
Kwa jina la Yesu.
Haya chomoka.
Kwa jina la Yesu.
Achia tembee.
Kwa jina la Yesu.
Achia miguu.
Kwa jina la Yesu.
Haya ondoka.
Kwa jina la Yesu.
Ondoka.
Kwa jina la Yesu.
Ondoka pepo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka. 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 Waka moto ondoka. Waka moto ondoka. Waka moto ondoka. Piga kelele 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 ondoka. Ondoka, ondoka. Ondoka, ondoka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Uchawi unatoka.
Toka kwa jina la Yesu.
Ondoka.
Kwa jina la Yesu.
Ondoka.
Kwa jina la Yesu.
Ondoka, acha miguu atembee.
Kwa jina ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Chini maba. Chini maba. Chini maba.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Aga maba.
Ndio.
La Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Acha miguu. Acha miguu.
Kwa jina la Yesu.
Acha pepo la kupoza. Pepo la kupoza aga.
Kwa jina la Yesu.
Aga kupoza. Kemea, kemea.
Kwa jina la Yesu.
Kemea.
Kwa jina la Yesu.
Haya. Pepo la kuparalyze.
Kwa jina la Yesu. Endelea kukemea, kemea, kemea.
Paralyze.
Kemea, usinyamaze kimya, endelea kukemea.
Funga milango.
Kwa jina la Yesu.
Ondoka ndio. Mwisho. Lazima ukemee.
Kwa jina la Yesu.
Acha miguu yako.
Kwa jina la Yesu.
Endelea.
Kwa jina la Yesu.
Endelea.
Hii parezi lazima iendelee.
Pepo shetani, pepo la kichawi, pepo la kichawi, pepo la kichawi, pepo la kichawi.
Hii hapa ngoma hailali. Zege hailali, leo naondoka. Haya. Pigwa ondoka. Pigwa ondoka. Pigwa ondoka.
Haya, pepo la kichawi,
Pigwa ondoka. Kwa jina la Yesu. Achia kiuno. Achia miguu. Achia mikono. Achia kichwa.
pepo la kupoza, acha mkono, choma
Achia fahamu. Achia, achia, achia. Achia. Kwa jina la Yesu.
wagonjwa, endelea.
Achia. Achia. Toka.
Wagonjwa
Toka. Toka.
unaumwa, panga mstari, panga mstari, wagonjwa kaa kwenye mstari, kaa kwenye mstari, wagonjwa, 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 usiondoke.
Toka. Toka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hii inaondoka. Hii inaondoka. Beba, beba.
Huyu amefunguliwa, peleka ndani, atatembea.
Huyu anafunguka, anafunguka huyu kwa jina la Yesu. Makutano, endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze.
Wagonjwa, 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 naomba wachungaji, tunaendelea na huduma ya maombi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wagonjwa kupanga mstari. Karabo. Kuna watu wanatembea na mauti, kuna watu wanatembea na mauti, panga mstari. Kuna watu wana presha mbaya, presha mbaya, presha, presha, panga mstari.
Kwa jina la Yesu. Shetani unatesa mpaka watoto. Unatesa mpaka watoto. Haya. Haya, mara moja.
Wachungaji na watendakazi, hebu tupange.
Pepo la kifafa. Pepo la kifafa.
Wachungaji,
Pepo la kifafa. Pepo la kifafa.
wachungaji, panga mstari kuomba.
Pepo ondoka. Pepo ondoka. Pepo ondoka kwa jina la Yesu.
Wahudumu, nyosha mkono.
Pepo ondoka kwa jina la Yesu.
Wewe umepita usiombe lolote, kama unaomba nyamaza, tunakuombea.
Achia, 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 achia. Achia, achia, achia. Fukuza ile pepo. Fukuza kwa jina la Yesu.
Watu wanatembea na mauti, tunaenda kukemea magonjwa, sio mpango wa Mungu umwe.
Katika jina la Yesu.
Wewe umeshaomba sana, nyamaza kimya, usikilize maombi yetu. Kama unataka kupona sasa, unachoomba wewe si umeshindwa? Ina maana umeleta kwenye mashtaka ya madhabahu ya mbinguni. Sisi ndio kazi yetu, na kupona ni lazima. Mkono juu, uliyekuja kuombea, sema maneno haya: Yesu, ninajua unasamehe na unaponya. Shetani umenidanganya siku zote kwamba Yesu uponye. Ninakataa kila uongo wa shetani katika akili zangu, katika jina la Yesu mimi ni mzima. Watumishi tunaomba, nyosha mkono juu nyuma.
Jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, haya kila magonjwa ya aina yote, magonjwa, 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 haya, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, presha,
Kwa jina la Yesu. Mara moja. Mara moja. Kila kifungo. Pigwa ondoka. Pigwa ondoka kwa Yesu. Pigwa ondoka. Pigwa ondoka kwa Yesu. Mara moja. Pigwa ondoka. Aga, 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 aga. Aya. Waka moto. Waka kwa Yesu. Pigwa ondoka.
mauti, we mauti, we mauti, mauti imegawa, mauti imegawa, mauti leo ndio mwisho.
Ondoka mara moja. Ondoka mara moja. Pigwa ondoka. Pigwa ondoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mauti aga, aga mauti,
Kwa jina la Yesu. Uzima kila kilichokufunga anakichomoa, anakichomoa, anakichomoa.
aya aga presha, leo ndio mwisho, mwisho. Aya aga, aga,
Haya, mara moja, mara moja.
ondoka,
Chomoka, ondoka, chomoka, ondoka, chomoka, ondoka. Uzima, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shakaraposh.
Presha, presha, aga, aga presha ya miaka mingi, presha aga,
Wewe pepo hapa, pepo, nimekuona hapo, ondoka. Nimekuona, ondoka mara moja, mara moja, achia maisha haya.
presha aga,
Mmemfunga miaka mingi, imetosha.
acha, acha mguu yako.
Mmemtesa, imetosha. Haya, mara moja, mara moja, mara moja, ondoka.
Wagonjwa tangaze Yesu naomba mguse dada huyu.
Moto, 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 kwa jina la Yesu.
Nguvu zako na uweza wako. Kwa umri ingia, ingia, achilia achilia achilia
Beba, beba huyo, beba huyo, beba, peleka mahali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nani ameshika tumbo? Naongea na hilo pepo aliyokamata tumbo. Haya, mara moja, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ondoa, samehe. Ananiambia samehe, Yakobo na uchungu moyoni. Samehe, samehe. Yesu anasema samehe, samehe.
Unafunguka hapa, unafunguka kabisa, Unafunguka kabisa.
Bwana anaachilia uzima ndani ya dada huyu,
Hao waliokutupia, waliotupa hilo jini, waliorusha hilo pepo, alikupa maumivu. Haya mara moja, haya mara moja, toka ondoka, toka ondoka, toka ondoka, toka. Hiyo hapo tayari, hiyo tayari inaondoka, hiyo tayari inaondoka, hiyo tayari inaondoka, hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyu amekuja na nguo za mgonjwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, Baba, tayari kwa mgonjwa, tunautuma uzima, tunautuma uzima, tunautuma uzima, kila roho aliyotumiwa, kila roho aliyotumiwa kinyume na mapenzi yako, tunamfungua, tunamfungua kwa jina la Yesu. Sama kahaya moshiki katika jina la Yesu. Endelea kuomba, usinyamaze. Watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa hapa. Endelea kuomba, usinyamaze. Watu wanafunguliwa, hata yale mizigo, yale madogoli yaliyokaa kwa miaka mingi. Unafunguka, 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 unafunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mizimu, mizimu, majini, mapepo yote, pigwa achia, pigwa achia, na kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, uwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uzima, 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 kila kifungo, kila kifungo, uwe mzima kuanzia sasa, na utashuhudia kwamba kupitia mkutano huu Yesu aliniponya kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nisikilize.
Asante Bwana Yesu kwa kuwaponya watoto wako. Asante Bwana Yesu kwa kuwafungua watu wako na kuwaweka huru watu wako. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe Yesu.